Haleluya. Bwana na asifiwe. Tunataka maombi yanayotuunganisha. Siku zote uamsho ulitanguliwa na maombi. Hakuna maombi, hakuna uamsho. Maombi yakiwepo, uamsho unakuja mapema, tena unakuja haraka mno. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, maombi ndiyo ufunguo. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, maombi ndilo jibu. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, maombi, maombi, maombi ya aina zote. Sasa maombi ya aina zote, lazima tufunge mifungo ya aina zote. Tutafunga mifungo ya masaa 12, tutafunga mifungo ya saa 24, funge masaa 36, twende 48, twende siku 3, twende mpaka unakoweza kufika. Tumtake Bwana na nguvu zake. Tumtake Bwana na nguvu zake. Bwana na asifiwe. Miaka ile ya nyuma, haya maombi yalikuwa ni ya kawaida. Hata ya siku 3 kwa kanisa yalikuwa ni kitu cha kawaida, washirika wote kuyashiriki. Lakini leo hata maombi yakitangazwa ya saa 12, juzi tuliongea kwenye karatasi yetu, mnakumbuka kwamba ni wangapi wanaoshiriki? Wakishiriki robo ya kanisa unamshukuru Mungu. Na hayo nataka nikwambie hayataleta uamsho. Utachelewa, utachukua miaka mingi kutokea. Kama tunataka uamsho, lazima maombi yawe ni maombi ya mafuriko. Yaani watu wafurike kwenye maombi. Amsho zilizotangulia, tukiangalia amsho za Scotland, uamsho wa Amerika, uamsho wa Afrika Kusini, amsho zote zilikuwa zinatanguliwa na maombi, maombi ya umati wa watu, sio maombi ya mtu mmoja, ni maombi ya watu wanafurika kuomba, wanakusanyika kwa wingi kuomba. Matokeo yake ni moto kulipuka. Kama tunataka moto ulipuke, lazima tujitoe kuomba wote kwa pamoja, asiwepo wa kusaliti maombi. Kila mahali ambapo maombi yamepangwa, tuyashiriki wote kwa pamoja, tena kwa moyo mmoja. Haleluya. Maombi ya usiku, maombi ya mchana, maombi ya wakati wa ibada, ibada zingine. Bahati mbaya siongei na wachungaji hapa. Ibada nyingine zinatakiwa ziwe ibada za maombi, sio za mifungo. Hata kama watu hawajafunga, tunakuja kanisani, tunafungua ibada, tunaimba nyimbo chache, tunaabudu, halafu nawaambia watu wote magoti. Ni magoti. Mimi kwangu nawapigishaga kwata. Nawaambia ninahubiri kwa ufupi sana. Hakuna vya makwaya haya. Makwaya mengine yanapoteza wakati. Wanavyoviimba vyenyewe havieleweki, havina upako. Nawaambia likizo. Haya. Ujumbe mfupi nawaambia na ni kupiga magoti. Ni kupiga nini? Ni kupiga magoti. Nini? Ni kupiga magoti. Na nini ni kuona umeweka matako kwenye kiti? Ni magoti. Ni magoti. Hivi vya kukunja nne kwenye kiti yetu naomba uamsho. Uamsho na uomba umekunja nne kwenye kiti. Uamsho. Uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Umekunja nne kwenye kiti. Tunakutaka na nguvu zako. Umtake Bwana na nguvu zake aje namna hiyo. Piga magoti. Na bahati mbaya mimi jengo langu halijapendeza. Hakuna sakafu. Ni zege. Piga magoti. Ukijihurumia huo unakuja na jamvi. Piga magoti ni kuyapiga, na mimi nayapiga. Haya, tuanze kumwomba Mungu. Kwa hiyo tunasema hivi, tuombe maombi ya mchanganyiko. Tuombe maombi ya aina, hata wakati wa ibada, ibada nyingine ziwe za maombi. Jumapili hiyo sio mfungo. Tunaposema maombi sio kufunga tu. Naomba mnielewe. Kwani unaweza ukafunga siku zote? Ina maana tutakuwa tunaomba tukifunga. Nimesema hivi, uamsho unatafutwa kwa maombi ya aina zote, ya mifungo, ya kawaida, huku nakula, unacheua, huku naomba. Sio mpaka ufunge ndipo Mungu asikie. Kuna wakati ni kufunga, tena sio 12 tu, 24, 48. Nenda. Tunaendelea hivyo. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo ibada nyingine lazima tuzifanye ni kuomba. Unajua kwa nini tuzifanye ni kuomba? Wengine nyumbani hawaombi.
Kwa nini tuzifanye ni kuomba? Kwa sababu Jumatano na Ijumaa hawachi. Dawa yake ni kuwakamatisha Jumapili. Wamefurika wote hapo, wamejaa. Unawaambia haya, kila mmoja ageukie kiti chake, piga magoti, lianzishe. Haya, na mkilianzisha hapo ni nani stop, angalau saa 1:30 mko magotini. Hey, wapigishe kwata hawa. Pigisha kwata za maombi kanisani. Pigisha kwata, watu waombe kwa jina la Yesu, na Bwana atasikia. Bwana atasikia. Bwana atasikia. Watu waanze kuomba, halafu waambie hatuombei viatu na gauni za kuvaa. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kila mahali mtu alipopiga magoti, Bwana utuijilie, ulirudie kanisa lako, tunazitaka nguvu zako, urudishe utukufu wako, usituache Mungu wetu. Tunataka vipawa na karama, tunataka miujiza irudi, tuone utukufu kama ule wa kwanza, tuone uwepo kama ule wa kwanza. Halafu usikie watu wanabubujika, wananena kwa lugha. Haleluya, haleluya. Ndio wakujazwa wajazwa humo humo. Pigisha kwata za maombi kanisani. Msisubirie maombi ya Ijumaa. Kama ni kuhubiri, tumeshahubiri mno Pastor Swai. Tunayahubiria hayaelewi haya. Tutahubiri mpaka mbinguni, tutataka kuhubiri. Lazima tupunguze mahubiri, tuzidishe maombi kwa jina la Yesu. Kwa sababu kama ni kuhubiri, tumeshahubiri mno, tumeshafundisha mno. Kilichobaki ni maombi, maombi, maombi ya uamsho. Lazima yawe maombi ya vurugu. Tuombe maombi ya aina zote. Kansili ibada ni ibada ya maombi. Ni ibada ya maombi. Halafu inapendeza. Nenda mkaonje muone. Nyie jaribisha mtaona nzuri. Nzuri mno. Wewe mchungaji huku unakuwa unachochea ili watu wasinyamaze. Maana kuna wengine uwezo wa kuomba hawana. Wakiomba dakika ngapi? 5 wamekaukiwa. Kwa hiyo unakuwa unahamasisha huko. Wakati mwingine ombea kwenye mic. Kwa sababu unapoombea kwenye mic si unawahamasisha. Wanaendelea kuomba. Utashangaa ambaye alikuwa haombi anaomba saa nzima. Na ukiwajaribisha tena unakuta umeshakuwa na uombaji kanisani. Peleka maombi kanisani. Ibada lazima ziwe mchanganyiko. Baada tuchanganye. Watu wasikariri ibada. Kija siku nyingine hakuna vya kuimba. Waambie kwaya, samahani mtanisamehe kwa leo. Haya praise, mtatuongoza kwenye kuabudu. Tena sio kuabudu kama mlivyozoea. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Peleka kanisa kwenye kumtaka Bwana na nguvu zake. Lipeleke kanisa kwenye kumtaka Bwana. Haleluya. Uamsho hautakuja kwa bla bla, hautakuja kwa kujihurumia, hautakuja kwa kukariri ibada, hautakuja kwa mapokeo, ibada za mapokeo, ibada za mapokeo, mapokeo. Hapana, lazima tubadilishe mifumo ya ibada, lazima tubadilishe kila kitu kanisani. Tufanye vitu vinavyomsababisha Bwana kuja, tufanye mambo yanayomsababisha Bwana kurudi. Na Bwana hatakawia, na Bwana hatakawia. Anaheshimu gharama za watu wake. Watu wakilipa gharama, Bwana anaheshimu. Hatakuja wala hatakawia, hatakuja wala hatachelewa. Akiona gharama zimetosha, akiona watu wamemtaka kwa kumaanisha, akiona watu wamemtaka kwa shauku, akiona watu wana kiu na njaa ya kumpata, wala hatachelewa, hatakuja mapema. Tena anapokuja natamani aanzie kwa mtu aliye mahali hapa, aanzie kwako, awashe moto juu yako. Akiisha washa moto juu yako, moto kawaambukize wengine. Taka nikwambie, sio kwamba tutawashwa wote kwa siku moja. Takuwa tunawaka, mnasikia kanisa fulani moto unawaka, kanisa jingine hawajaelewa somo, kanisa jingine moto umelipuka, kanisa jingine hawajaelewa tunakoelekea. Wataelewa baadaye, wataelewa baadaye. Na mshangaa Mungu, simshangai Mungu, na washangaa hata wachungaji wengine hawajaelewa kanisa tunalipeleka wapi leo. Hawajaelewa mpaka leo. Wajinga hao hawajaelewa tunaenda wapi, hawaelewi na hawataelewa. Maana Biblia inasema watu wabaya hawataelewa. Katika Danieli 12, Wabaya hawataelewa, lakini wenye hekima za kimungu wataelewa tunakokwenda, wataelewa kanisa tunataka kulipeleka wapi. Tunalipeleka kwenye asili yake, tunalirudisha kwenye asili yake, tunalirudisha kwenye chungu chake, tunalirudisha lilikoanzia. Haleluya! Tunalirudisha lilikotokea. Limetoka kwenye moto wa Roho Mtakatifu, ndiko tunakorudi, ndiko tunakoelekea. Haleluya!